What's up, bana, unajua nini? Kwa nini Diamond alishindwa kuperform jana kwenye jukwaa la Furaha City Festival pale viwanja vya Nairobi Polo Club Grounds Kenya, ambapo kulikuwa kuna show nzima pale na wasanii wakiwemo Willy Pozee, Khaligraph Jones, ikiwemo pia na Nandy na Rayvanny na wasanii wengine, ambapo hii sababu kubwa ya Diamond Platnumz kushindwa kuperform ni kulingana na ratiba, ambapo Willy Pozee ndio angetakiwa angeanza, lakini kulikuwa kuna taharuki kidogo pale, ving'ang'anizi vya hapa na pale mpaka kushindwa kupanda, Diamond akitaka kupanda kwanza kabla ya Willy Pozee. Wasikie kwanza. Yes, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatimaye Willy Pozee kuacha ujumbe kwenye Instagram page yake na kuandika kwamba Tanzanian artists being given priority at this event. This is sad. Mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Huu ni ujumbe ambao Khaligraph Jones ameuandika kwenye Instagram page yake pale ambapo waliposhindwana na Diamond Platnumz nani atakayeanza kupanda kwenye stage. Nadhani hii tu ni kwa sababu ya watu kuzidiana maarifa na hivyo kumfunikana na sababu zingine kama hizo ndizo zilizofanya mpaka wasanii hawa kushindwa kuelewana nani ambaye atakaanza kuperform kwenye stage za Furaha City Festival ambapo zilikuwa zinafanyikia pale nchini Kenya, Nairobi Polo Club Grounds. Bana, mimi ni Easy Mnyama uso bana, nakusihi sana uendelee kufuatilia Teembo TV kwa ajili ya kupatia matukio tofauti tofauti ya hapa na pale. Usahau kusubscribe. Asante.